Sisi ndo wananzengo tumefahamu.
Eh,
Tumewajuza watu wake na watu wamefurahi sana. Ndio.
atadumu raundi hii kweli?
Atadumu.
Maana nimesema ni binti.
Atadumu kakaji mtu wa watu yule.
Eh,
Atadumu inshallah.
eh,
Tunamtakia kila laheri diwani wetu wa Kariakoo.
kabisa.
Mama, kuna baadhi ya watu wanasema watu wengi sana ama wanawake wengi sana wanaingia kwenye ndoa na Haji Manara kwa sababu ya kufuata ustaa.
Ndio. Hapo sasa ndo na wasiwasi kwa sababu kitendo cha kumficha yule mwanamke tayari goals za mwanamke zimekwisha gonga mwamba, kwa sababu
Zimeishia hapo.
Kazi.
wanawake wengi kiukweli wanampenda kaka Haji kwa sababu ya umaarufu, na namtakia kila laheri, ila sidhani kama mwanamke kwa kitendo cha kaka Haji kumuoa kimya kimya, sidhani kama mwanamke atakuwa amependa. Na unaambiwa kwa upande wa mwanamke ndugu wawili sio mchezo.
Eti eh.
Ina maana ndugu wote waligomewa kuingia kwenye harusi.
Jambo la kugomewa sijaambiwa. Sasa binti ni wa mkoani. Binti ni wa mkoani, kwa hiyo huku hana ndugu.
Kwa hiyo itakiwa wasafiri.
Ah.
Hana ndugu huku.
Ama ndoa nao ya binti ni ya kimya kimya.
Ndio kimya kimya tena.
Au kuna namna binti alikuwa na ujauzito?
La asi. Na ni binti ambaye wameanza naye muda mrefu. Ya, kiufupi tunamtakia kila laheri.
Ndiyo.
Tunampenda sana kaka yetu, tunamheshimu sana and all the best.
Ndiyo. Mungu amzidishie kwenye ndoa yake, amsimamie.
Kabisa.
Na sasa hivi baada ya kujitoa huko naona kuna baadhi ya watu watakuwa wanaumia, maana tulitegemea pengine arudi kwa wale wale wanawake zake ambao tumewazoea.
Ndio.
Mara tumuone Zailisa kama ile picha ilivyotengenezwa na Juma Lokole huku Zailisa huku Rushaina.
Ne tuli.
Tulitegemea hivyo.
Inavyosemekana kaka anavyoacha harudi nyuma.
Okay.
Kaka anasonga mbele na unaambiwa chuma alichokipata sio cha mchezo.
Mm. Mm.
Wale wote wanasubiri chuma chuma.
Wote sio Rushaina.
Mtoto akisimama kama amekaa, mtoto akikaa kama amesimama, akienda kama anarudi.
Ndio maana anamficha.
Hiyo rangi vipi?
Ndio maana anamficha.
Mm.
Hapa nimeelewa kwa nini anamficha.
Yaani afanye kumtambulisha mji huu mbona?
Watu wataishia kati. Kitu ambacho watu wengi sana kimewashangaza bwana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuona chat ya Fahyvanny.
Ndio. Ndio.
Namzungumzia Fahyma ambaye umemposti leo kaenda kwa mganga. Yuko vizuri naye. Kumwomba msamaha Paula. Hii imekaaje hii? Kumwomba msamaha mtu kama uliwahi kumkosea ni shida?
Sio shida. Tayari Fahyma ameshajua position yake.
Oh yeah.
Kajua yeye ni nani. Kwa hiyo na ameshamjua Paula ni nani.
Okay.
Yezekawa kabisa kashajua A na B, yeye ni kama ni A ni A alafu B ni B. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo ambalo kila siku nawaasa mabinti. Hakuna faida kwenye malumbano.
Okay.
Hakuna faida kwenye kugombana. Hebu wapendane. Haya maisha ni mafupi sana.
Lakini Fahyma kagoma.
Wawe na nidhamu, waheshimiane. Maisha ni mafupi sana.
Fahyma kagoma. Sijawahi kumwomba msamaha mtu na sitamwomba msamaha mtu yeyote. Hizo meseji ni feki.
Basi aliamua labda kufanya siri.
Mm.
Hakupenda watu wajue.
Eti eh.
Kwa hiyo nao pia haina neno.
Sasa hili nimelisikia lakini nikasema hebu ngoja nikuulize, maana ulithibitishe ni kweli Kiredio ameachwa na mwanamke wake kwa sababu yaliyotokea mengine, ni kweli?
Karibu. Karibu. Kiredio hawezi kuachana na mwanamke wake. Na hata yule mwanamke wake hawezi kuachana na Kiredio.
Mm? Mm.
Empata picha yule mwanamke wa Kiredio anaachana na Kiredio, atakuwa na nani?
Diamond.
Mm?
Atakuwa na nani?
Harmonize.
Ah, watu wanamuona.
Harmonize vitu vyake vile.
Wanaume wa siku hizi wanataka kama una kajina kidogo, basi uwe na pesa yako, uwe na biashara yako.
Eh. Eh? Eh.
Vinginevyo umtafute mwenzako ambaye mmetoka naye chini mnapanda naye juu.
Mm.
Na yule dada hana mwingine zaidi ya Kiredio.
Eh?
Yule dada katoka mbali na Kiredio.
Wanasema Dodoma Kiredio aliachwa mchana kweupe, binti kapigiwa simu karudi da.
Aliachwaje? Amna bwana.
Eh?
Hawajaachana wale, niaminini mimi. Na hawawezi kuachana.
Kweli?
Kiredio anaweza akawa na uhakika wa kupata wanawake wengine wengi wengi aina tofauti, lakini yule dada moyo wake wote upo kwa Kiredio.
Mm. Kafuta picha zote za Kiredio Insta.
Kufuta anafuta Zuchu kila siku. Hamna lolote.
Hawajaachana na hawawezi kuachana. Lile funzo ama niseme huo ujuzi Kiredio ameupata kutoka kwa kaka yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo anajaribu kuutumia aone kama itawezekana.
Watu wanaonya kwamba wasio wanaposti sana wapenzi wao kwenye mitandao, hasa vijana wanaojitafuta. Pesa una usimtambulishe mpenzi wako.
Hiyo nao point.
Hilo likoje hilo?
Naam, karibu.
Okay, Diamond Platnumz juzi kama si jana alichapisha kwenye Insta story, aliandika maneno ambayo ilikuwa kama code, watu wengi hawakujua alikuwa anamaanisha nini. Akasema sijui hakimu wenu sijui amechoka nini, akamtagi Zuchu. Yawezekana labda ulijua kiundani maana ya kile ambacho Diamond alimaanisha.
Aha, mambo maswala hakimu na kadhalika pamoja na Zuchu ni kuhusiana na wimbo wa Zuchu. Zuchu ana wimbo mpya kama ambavyo mnafahamu, and tumsupportini, ni msanii wetu ya, na alichokuwa nakifanya Diamond Platnumz ni kuonyesha kwamba ana support na kuwakumbusha Watanzania kwamba kuna jambo jipya ya watu waende, japo Zuchu bwana ameshindwa kabisa kusonga mbele.
Eti watu waende.
Hongera kwake kwa kumnunulia mama yake gari. Wengine wanasema analipa kidogo kidogo. Sawa jamani, la kwenu liko wapi? Lakini tuliambiwa pia Zuchu anatarajia kufungua duka lake la nguo. Tunalisubiri sasa, ni mwezi wa 6.
Hatujaona. Na alitambulisha brand yake, alivaa kabisa nguo yake ya Amanda.
Hatujaliona. Ya, alivaa kabisa, lakini bado tunaendelea kumtakia kila la heri. Zuchu mama, usilale, fanya tuje kwenye duka kununua vitu.
Watu wavimbiwe.
Okay. Lingine la kwangu la mwisho ilikuwa kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa wa kwanza kuchapisha video ya Abdukiba, nadhani wewe pia umo katika wale watu ambao walitoa ile taarifa.
Ndio. Ndio.
Yawezekana una za ndani zaidi kuhusu maisha ya Abdukiba, namna anavyoishi hadi anakosa 8,000 ya chips.
Wajua jambo la Abdukiba ni jambo ambalo hata baadhi yetu sisi linatukuta. Ni kile kitendo cha kuongea na nafsi yako tu kwamba jamani, mimi sina hela, hebu nikae kwa kutulia. Lakini pale unapojiona huna hela, alafu unataka tena chips za watu, unataka soda za watu, huo ndo unakuwa mtihani.
Yeah.
Ya, na inasemekana Abdukiba mara kadhaa amekuwa na ukakasi wa kuacha kulipa vitu vya watu. Amekuwa mzito mzito, akichukua hata nguo za watu, DM zangu zilijaa. Lakini mi namwambia jambo la kuwa una hela ni jambo la kawaida. Jambo la kukosa hela, mdogo wangu Abdu, ni jambo la kawaida.
Kweli.
Kwa hiyo wewe yachukulie yote tu kwamba ni sehemu ya maisha. Nafsi isikushinde. Chukua mfano mzuri kwa kaka yako Ali.
Eti eh?
Yeah.
Mi nataka tumalize na hili. Kuna nini kinachoendelea kati ya Zuchu na Nandy?
Zuchu na Nandy wana bifu kubwa.
Linahusu nini tena?
He? Wewe, he. Zuchu anajenga Zanzibar, Nandy amejenga hapa bara. Wewe, wale watu wana ushindani mkubwa.
Wanaweka utofauti hapa.
Wale watu wana ushindani mkubwa. We Nandy wa kufanya party siku ya birthday ya Zuchu, we ujiulizi?
Kwa maana bifu lilokuwepo ni kubwa sana.
Kubwa mno. Yaani Nandy akiweka na Zuchu anaweka. Tatizo la Nandy amechangamka. Nandy unajua sio wa leo eh. Alafu Zuchu mtoto wa mama.
Nandy anajua soko lilivyo.
Mji wake.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mahali Zuchu anaachwa kwenye mataa. Lakini ni waase tu kwamba jamani, hii ni sehemu ya maisha. Kuna siku vyote tulivyo navyo tutabaki tunavitazama, hata nguvu ya kuvigusa tutakuwa hatuna. Kwa hiyo Zuchu aste aste roste roste, Nandy taratibu jamani, mtakuja kutoa na roho.
Sawa.
Watoto wanakimbizana, mwingine akivaa hivi, mwingine amevaa hivi, mwingine akienda huku, mwingine ameenda huku.
Malegend siku hizi wanagombana.
Hatari.
Tugusie na sakata la Mkubwa Fella kidogo. Hali yake?
Hii sasa ni kidogo ya kusikitisha. Hii kidogo ya kuwaita wadau na kujadili tuone tunafanya nini wakati serikali yenyewe inaendelea kujipanga.
Okay.
Ya, inasemekana kaka yetu Mkubwa Fella hakai mpaka akalishwe, hasimami mpaka asimamishwe, hali mpaka alishwe. Kwa hiyo tuko watu wengi ambao tumewahi kufanya kazi na kaka yetu Fella. Tuko watu wengi ambao walau tumewahi kumfahamu, ni wakati sasa kumsupport ndugu yetu.
Okay.
Ya, kuna baadhi ya watu ambao wanatamani sana kumfikia. Jamani, naomba tumfikie. Sweet Fella, naomba fungua milango.
Nilikuwa nasikiliza interview ya dada yetu Asha Baraka.
Mm.
Alienda akasema jamani, anatakiwa pia afanyishwe mazoezi.
Okay.
Mkubwa Fella afanyishwe mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo fungua milango, Sweet Fella, fungua milango. Ana marafiki ambao nishawahi kuzungumza nao mimi, wanataka kwa hali na mali kumsapoti mwenzao.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ni wakati wa kumsapoti Mkubwa Fella. Narudia tena, hakai mpaka akalishwe, asimami mpaka asimamishwe.
Mm. Mm-mm.
Sio jambo la yani ni jambo la kuhuzunisha sana. Na niwaombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jamani, ni wakati sasa. Mmetuahidi kwamba mnakwenda kumsapoti Mkubwa Fella, tunaomba muende, hali yake sio nzuri, sio mpaka tusikie amefariki au amepata tatizo kubwa zaidi ndio mjitokeze.
Akai? Mm.
Tunawaomba jamani, kaka yetu Paul Makonda, mwana FA, tunawaomba, tunawataka radhi, tunawaomba,
Mm. Mm.
Mm.
hali ya Mkubwa Fella sio nzuri.
Mm.
Tunaomba kuanzia leo jamani, kwa heshima na taadhima, mamlaka zenu mjikusanye, tupate walau lolote jema ambalo tunaweza tukamsogelea kwa karibu zaidi Mkubwa Fella apate tafifu.
Mm. Mm. Mm.
Ni mwenzetu, ndugu yetu.
Mm.
Ya
Sawa, si tuseme asante sana.
Kweli.
shukrani.
Naona.